Mazungumzo. Tunashukuru Rais ametupatia hii nafasi, tutaitumia vizuri katika kumsaidia katika kujenga umoja wa taifa la Kenya, kuleta maendeleo katika sehemu zote za Kenya. Na wakati tunafanya hivyo Kenya mzima, hatutasahau hapa Meru na Tharaka Nithi, kwa sababu hata hapa kwetu nyumbani ni Kenya. Kwa hivyo tukishughulikia Kenya, mimi nataka niwahakikishie kwamba maendeleo yetu yatasonga haraka kuliko vile imesonga hapo awali, kwa sababu sasa rais ana msaidizi wake ambaye anatoka hapa Meru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mumeona tayari tumeanza kujengewa Meru Level 5 Hospital. Rais ametupatia bilioni 1. Ujenzi umeanza, iko almost 50%. Hiyo hospitali bado hiyo pesa haitoshi. Mimi nimezungumza na rais atuongezee another 1 billion, ifike bilioni 2, kwa sababu tunataka next year vile tunajitayarisha kwenda kura, tunataka Meru Hospital ipandishwe cheo, itoke ngazi ya 5 ama level 5 ifike level 6 hospital kama Kenyatta National Hospital, ndio wagonjwa wote kutoka huku Meru, Tharaka Nithi, sehemu za Embu, sehemu za Isiolo, Marsabit, hakuna tena kutoka. Tukikamilisha hiyo hospitali mwakani, hatutaki tupeleke watu wetu mbali tena kutafuta matibabu ya magonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, magonjwa yote tutakuwa tunatibiwa hapa Meru, kwa sababu tunataka iwe kiwango ya Kenyatta National Hospital. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Njuri Ncheke hoye! Njuri Ncheke nikurie! Wacha nione kwa ishara, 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 ishara. Tuko na barabara ambazo zilikuwa zimekwama, lakini sasa tumeanza kurejesha makontrakta, kwa sababu hizi barabara sio ati zilikwama last year, zilikwama zamani 2019, 2020, na kulikuwa na madeni ya contractor Kenya mzima, ikiwemo Meru na Tharaka Nithi, lakini tumelipa contractors wote, na sasa barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama tumeziweka katika mpango wa kukamilishwa. Tunataka tukienda uchaguzi ujao tuwe tumezikamilisha na tumeanza kujenga barabara mpya. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Bukwenda twaka barabara cietu? Si namna hiyo? Hata iko moja hapa hii ya kutoka hapa sehemu hii ya Nchiru, St. Anne, kuteremka kwenda Kunene mpaka kule Kagaene, itateremka mpaka Kioriba, Kamachege, ndio ifike Miomponi, ishikanishe Meru County na Tharaka Nithi County, ili tuwe na movement ama usafiri ambao ni rahisi, tuwe na njia nyingi ambazo tunaweza kutumia. Hiyo barabara ilikwama zamani, lakini sasa tumepata dawa yake. Sasa tuko na pesa, contractor ndiye anatuchelewesha kwa sababu tuko na pesa yake. So tutamfanyia haraka, aharakishe hiyo barabara na barabara nyingine zingine nyingi tukamilishe. Meru County peke yake, zile barabara ambazo tumeweka katika program ambazo zimeanza ni barabara za shilingi bilioni 39, na tunaongeza ingine bilioni 3.7 ya kutengeneza mji wetu mkuu wa Meru, tuongeze an additional 21 kilometers within Meru town, kwa sababu tunataka Meru town ikuwe the next city. Wakati city ingine inapeanwa, hakuna city ingine itapeanwa kabla ya Meru, lakini tuharakishe kwa sababu bado miundo msingi haijafikia city status, na already tumetoa 3.7 billion shillings ya kututengenezea. Maua Hospital, contractor ako hapo. Governor Mutuma ameniambia vile rais aliahidi kutujengea Maua Nyambene Hospital, sasa inaendelea. Next week or the other week mimi nitakuja kuweka foundation stone. Ananiambia already imefika kwa madirisha.
Na hiyo ndio sababu kuu yetu kuwa katika serikali, ndio tusukume barabara zetu, tusukume stima, tusukume masoko, tusukume mambo yote ya mahospitali na mambo ya maendeleo. Jambo la sita, kwa sababu leo sio siku ya kusema tu mambo ya maendeleo, leo ni siku ya wazee. Jambo la sita, mimi kwa heshima ambayo serikali ya kitamaduni ya jamii yetu ya Wameru imenipatia, nataka niwahakikishie wazee na watu wote wa jamii hii ya kwamba mimi sitawaangusha, mimi sitawaletea aibu, na mimi nitatekeleza kazi ambayo mmenituma niende nikafanye kwa ustadi, kwa bidii, Mungu akinisaidia, ili nilete heshima kwa jamii yetu. Tusiambiwe ya kwamba tulipewa kazi na hatukuwezana nayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mumeniambia kwamba mnashukuru rais amenipatia nafasi kuwa naibu wa rais, na mmesema ya kwamba niendelee kumsaidia, nifanye bidii kabisa na niwe mwaminifu kwake na nimsaidie kazi, ndio hata sisi kesho tuwe na watu waaminifu kwetu. Hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli si kweli? Ama mmenituma niende nikashindane na rais? Mumenituma mashindano na rais wa nchi? Si mmenituma niwe msaidizi wake mkuu, ndio anionyeshe maneno namna hii, namna hii, namna hii, ndio hapo kesho siku ingine Mungu afanye mambo yake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii, na nikifanya hii bidii ya kusaidia rais kujenga Kenya, mimi sitaki hapa nyumbani tuwe na mvutano, tuwe na kisirani na hasira. Na mimi nimeongea jana nikasema, na nataka nirudie, mimi najua kuna ndugu zangu hapa, watu wa siasa wenzangu, ambao hawakubaliani na sisi maneno ya siasa, na mimi nimesema ya kwamba ni haki yao, kwa sababu siasa na mambo ya uongozi inategemea ni haki ya mtu. Ile mimi siwezi kubali kupitia kwa idhini yenu, mimi siwezi kukubali ya kwamba sisi viongozi ambao Mungu ametupatia nafasi ati tuvurugane hapa nyumbani kwa mambo ya matusi. Mimi nataka niseme ya kwamba niko tayari kutafuta ndugu zangu wote ambao ni viongozi, wawe kwa serikali, wawe kwa upinzani. Tuketi kwanza tukubaliane ya kwamba wakati tunafanya mambo ya serikali, wale wako upinzani wakifanya mambo ya upinzani, tusiwe ni watu wa kutusiana na kurusiana maneno. Na mimi nimesema jana ya kwamba wale ambao wamenitusi nimewasamehe, na mimi pia naomba ya kwamba vile vile kama nimewaudhi kwa njia yoyote wanisamehe. Mimi nataka tusafiri safari moja, tuwe na heshima na Mungu atatujalia huko tunaenda mbele. Mimi nataka niseme hivi kwa sababu najua hata nyinyi mkiangalia, Rais Ruto amejaribu kuleta jamii za Kenya pamoja, na mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mimi sina shaka kuwaambia, sina tashwishi ya kwamba mwaka ujao Rais Ruto atachaguliwa kwa awamu ya pili. Na mimi sitaki sisi tufanye mambo ya ujinga ati kura yetu ikuwe ndogo, hata kama rais anapita alafu kura yetu haitoshi. So lazima tumuunge mkono na kupigia Rais Ruto kura mwaka ujao ni kujipigia kura sisi wenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe niko pale kama naibu wa rais katika hii serikali. Ni kweli si kweli? Bukagwata Rais Ruto mbaru, bukagwata Rais Ruto mbaru, tamboni aina ruturo bara bakuga bakagwata Rais Ruto mbaru. Very good. Kwa hivyo tutaunga rais mkono apate second term, ndio sasa tuombe Mungu hiyo mambo ingine. Na wale ndugu zangu wako na matusi mingi hapa nyumbani wapunguze.